He mama, hapa kama ulivyonielezea, nadhani hapo utafunguka kila kitu, uongee kilichokuleta, umenielewa? Hebu niambie vizuri, mnajua pale umeniambia kidogo, na hebu nielekeze kitu yani ya uhalisia wa hilo jambo ambalo ulikuwa unataka kuniambia.
Ni sawa. Mimi nimekutana na yule dada, sijui anaitwa nani, chizi yule, yani chizi wanadai kwamba ni ndugu yake na huyo. Amenikimbiza. Unajua nimekimbia bila mbio kunisaidia, sijui ningekuwa mgeni wa nani, lakini baada ya hapo napo yani nimechoka, nimeenda kuparamia sehemu, yani nikashindwa, akanibananisha hapo hapo. Alivyonibananisha hapo anataka nipige na limti. Sasa pale ndio mimi yani akili imepotea kabisa, yani nikabaki tu, yani sijielewi nifanye nini. Lakini yule dada nasikia anafanya matukio sio sana, lakini nasikia akikuta vitoto vidogo vya kiume anavibaka. Sasa hapo anapofikia anafikia sehemu mbaya, na mimi kama Mungu tu ndio kanisaidia. Sielewi lile limti lingefika usoni, sijui ningekuwa mgeni wa nani. Kwa hiyo ndio maana nikaja kwako mjumbe, ili tuje kumweleza ndugu yake ajaribu kufanya utaratibu wa kumsaidia yule mdogo wake.
Hebu
Itakuja kuwa shida zaidi ya hapo.
Hebu taratibu kidogo. Kuna sehemu umenikuna. Si wajumbe, yaani umeniambia kwamba yani yule anabaka hadi vitoto anaviparamia yani.
Vitoto vidogo vya kiume anavibaka.
Maskini yangu. Ila watoto wanatoka vizuri.
Mi hayo mengine sielewi, lakini hayo ndio niliyoyasikia na yaliyonikuta mimi, ndio nimekuja kumweleza kaka mtu afanye utaratibu wa kumsaidia ndugu yake.
Eti
Huyo ni ndugu yangu ndio.
kweli ili analoliongea huyu dada ni mtu dada, umri wako umekaa kaa umekomaa komaa mama eti mama, najua huyu binti ameongea kitu kimoja kizuri sana, umeelewa? Hivi hilo jambo kweli lipo kwa wewe kama ndugu yako huyo?
Kweli mimi ndugu yangu ni chizi na ana matatizo hayo, lakini mimi swali hili kusema kubaka, yeye kubaka yaani kile kubaka kabisa hawezi kubaka, sababu yule ana msongo wa mawazo. Mapenzi ndio yalikuwa chanzo cha matatizo yake. Kwa mimi nimehangaika mahospitali yote nimemaliza, kwa waganga kienyeji nimeenda kote nimemaliza. Yaani mimi nafanya jitihada za kumponesha mdogo wangu ili arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo nimehangaika vya kutosha na mpaka sasa hivi bado naendelea kumhangaikia yeye. Umeona bwana mjumbe? Lakini swala la kubaka mimi nahisi yule hawezi kubaka, sababu yeye anapenda kucheza na watoto. Labda tu watakuwa wanacheza cheza tu, lakini kubaka kabisa kubaka hawezi kubaka. Mimi dada yangu.
Hebu kwanza
Hivi kwa mfano mimi lile jiti lingefikia kwenye jicho, mimi saizi si ningekuwa chongo mimi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
sasa, najua mmeongea mengi, kuna mambo mnanigusa, ila sasa huyo ni binti.
Ndio.
Sasa huyo kama binti anavyowaingilia wenzake, ina maana yeye hajai toka alivyokuwa anasoma alikuwa ni mtu mzima, au ule ukwaludo kwaludo ule ulimwanzia utotoni, au wewe jinsi unavyomjua wewe mdogo wako?
Nimejitahidi sana juu ya dada yangu kupambana naye na hangaika naye huku na huku. Yaani kiukweli mimi naumia kuona matatizo haya mtaani yanayotokea. Sipendi, lakini nimejitahidi kadri ninavyoweza. Na kuna rafiki yangu mmoja nimezungumza naye hili swala, ameahidi kunisaidia. Kwa hiyo kwenye miezi miwili mitatu hii naamini kabisa dada yangu atakuwa sawa.
Hebu ugonjwa huu, hebu nielekeze vizuri, ina maana kwamba ugonjwa unaitwaje?
Wenyewe wanauita nini? Depression, sijui depression.
Depression. Yani depression, maana depression ni operation ya mwanamke. Sasa kama mjamzito na kuna ugonjwa unaitwa kweli depression.
Yaani kama ni msongo wa mawazo. Yaani mtu ukiwa na mawazo mengi, labda kuna kitu kimekutokea, ndio unakuwa katika hali kama hiyo.
Yani huyo ina maana chizi fresh? Chizi.
Kuna muda anakuwa sawa.
Anapanda chizi, anapanda sio. Huu ugonjwa. Alafu huu ugonjwa unapendaga kung'ang'ania ng'ang'ania wanaume. Sasa labda mimi nadhani hapa kwa hili jambo tutashirikiana. Mnaelewa? Kama mimi mtu wa serikali Ndajaribu kuwapigia viongozi nao wajaribu kuangalia ugonjwa wa aina gani, tujaribu kuutibu. Umeelewa? Mimi nadhani kwa hilo mimi nashukuru. Sijui labda mama una maoni gani kuhusu huu ugonjwa?
Ni hilo ndio mliloliacha, kwa sababu hiyo ya kusema sijui depression sijui nini, naona kama mnapoteza muda. Suluhu hapa ni kujua kwamba mnamsaidiaje ili asiweze kuleta madhara.
Mimi nadhani ili swala limeisha kwa hapa.
Ndio.
Umeelewa? Huu ugonjwa unaosema wewe huu unatibika, iwe hospitalini, iwe kwa waganga wa kienyeji au wanani wanaouza dawa za kipulini pulini hao, yaani huu ugonjwa umeshaisha, na imani huu ugonjwa utaisha. Mimi na imani huyo ndugu yako, nadhani mimi na wewe tutakaa chini, tutajaribu kuingia vijijini humu tuulizie ugonjwa unaponaje. Mimi nadhani kama binti hajaumwa toka utotoni, ugonjwa wa mapenzi unaong'ang'ania huu na kubaka, yaani unabaka. Mimi umenitisha kweli. Nadhani tumefunga kikao, ila kubaka.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being
Njoo tucheze. Njoo tucheze basi. Njoo tucheze mdako. Kwani hutaki? Basi tucheze kibaba baba.
pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing.
Tunaongea na wewe. Usiniogope mimi. Eh? Unaogopa nini? Mimi ni binadamu kama wewe. Tucheze mdako. Wewe unataka kucheza mdako? Mdako wa wanawake. Acha uchizi. Umesikia?
Wewe sikia, hii tabia unaifanya hii ya kubakabaka wenzio uiache. Tena hii tabia uiache kabisa. Unabaka watoto wenye miaka hata 3 kweli? Wewe mtu aina gani? Watu wazima unabaka. Ha? Yaani wewe tena wewe natakiwa ukakae Mirembe. Wewe ninavyokuambia ukakae Mirembe. Jiangalie. Nini? Nini? Shi, nakuogopa.
Nini? Hivi wewe chizi mzima, chizi fresh. Damu hazijatoka. Wewe nakwambiaje, wewe utaenda kukaa Mirembe. Wewe ni mzima, utakaa Mirembe hata na uzima wako. Hii kweli jamani, chizi fresh. Yaani mtu chizi anakupiga kofi la mahaba. Japo nimekupenda, ila sema tu roho inaniuma kwa sababu unabaka. Alafu unabaka mchana, yaani mtoto mdogo kama yule unambaka. Si ngoja kama angalia mwanangu huko asije kama mnaniwa. Huku ndo alikwenda kwa ndege nyumbani mimi.